E bwana, kama we ni mfuatiliaji katika mitandao ya kijamii, moja ya habari iliyoteka mitandao ya kijamii ni sakata la msanii Diamond Platnumz kurushiwa chupa akiwa kwenye show nchini Malawi. Diamond Platnumz amekuwa nchini humo mwishoni mwa juma lililopita kwa ajili ya show ambayo alikuwa aifanye siku ya Jumamosi. Hata hivyo, siku hiyo ilipofika alishindwa kutumbuiza na kutoa taarifa katika ukurasa wake wa Instagram kuwa sababu za kushindwa kufanya hivyo ni kutokana na kunyesha kwa mvua kubwa kabisa. Siku tarehe 2 mwezi wa 11 kulisambaa video kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonyesha mashabiki wakiwa wanarusha chupa katika jukwaa ambalo Diamond Platnumz alipaswa kupanda na kuzua maswali mengi kuwa ilikuwaje wamefikia hatua hiyo mashabiki hao. Basi uongozi wa WCB kupitia meneja wake wa lebo hiyo Salam SK ameweza kuelezea mkasa mzima ulivyotokea. Salam SK amesema katika show aliyokuta Diamond Platnumz ilikuwa ni tamasha la siku tatu lililoanza tangu siku ya Ijumaa Novemba 30. Wakati tamasha hilo lilianza siku ya Ijumaa, ratiba ya Diamond kupanda jukwani ilikuwa Jumamosi, lakini kutokana na kunyesha kwa mvua kubwa, muda ambao msanii wetu alipaswa kupanda jukwani ilishindikana. Kulikuwa na wasanii wengine wa nchini humo wakiendelea kutumbuiza, hivyo mashabiki wakaanza kurusha chupa kulazimisha kutaka kumuona Diamond Platnumz akipanda kuimba. Hicho ndicho kilichotokea na sio hivyo vinavyozungumzwa mitandaoni, alisema Sallam SK, meneja wa Diamond Platnumz kutoka WCB. Pamoja na changamoto hiyo, Sallam SK amesema kuwa Diamond Platnumz alifanikiwa kufanya show yake kubwa siku ya Jumapili usiku. Na Salamu akizungumzia kuhusu video ya Diamond Platnumz akionekana kukasirika na kuelekea hotelini inayosemekana kuwa ni baada ya kurushiwa chupa. Salamu anasema kuwa pale alikuwa akishuti kwa ajili ya tangazo la kufanya show hiyo kesho yake baada ya mvua kumwangusha siku ya Jumamosi. Basi kwa habari za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.